Mimi nikwambie, siku moja vijana wangu wakanionyesha comment kwamba kuna mtu mmoja anasema kwamba wanaokuja kuombewa kwako wewe hawajielewi.
Hawana akili.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani kweli hapo wanakuja mawaziri, hapo wanakuja viongozi, hapo wanakuja subhanallah, wanakuja madaktari, hapo wanakuja ni viongozi ni wakubwa, wanakuja watu na heshima zao. Kweli hawa hawajielewi jamani. Acha roho mbaya bwana wewe, acha wewe. Kwa hiyo Sheikh Mazinge safari alipoenda hivi aende tena na aende tena, na nitamwambia Mwijaku akitaka kuandaa haji, mimi pia tuta organize. Tulifanya jambo ilikuwa kubwa zaidi, ile jambo lilikuwa dogo, tutafute ukumbi ili jambo lirudiwe, na mimi nitakuwepo. Sasa amekuwepo Mazinge, nitakuwepo mimi bingwa wa dua. Narejea ili swala kama nani Mwijaku amelifanya ni kwa ajili ya Mungu, basi nimuombe, nikuombe my brother Mwijaku, rafiki yangu sana huyu, na yule nani anaitwa Stami nani, wote marafiki zangu na wote ni maswaiba wangu.
Bakora.
Kama wamefanya jambo hili kwa ajili ya Mungu, naomba irudiwe. Mimi nilikuwa sipo, nimetoka Kenya, lakini pia tulikuwa tuna maulidi ya wilaya huku Mkuranga, lakini pia hapa kuna shughuli event moja nilikuwa kuwa ni mgeni rasmi. Lau ningelikuwepo siku hiyo nikajua kwamba na mimi ningelienda. Kwa hiyo niwaombe hili swala lirudiwe tena. Tena pale nitakuja mimi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ndio nitakayeongoza dua, na mimi dua zangu nikiomba zirudi nyuma.
Kwa maana kwamba dua zako zinakwenda mbele, ndoa ya Harmonize, ndoa ya Harmonize na Kajala.
Moja kwa moja inakuwa tunaomba kheri bwana shekhe, tuomba kheri bwana sie, kwa kama tunaomba swala la kheri basi Allah jalla fi'ala atatulipa. Kuna nini? Kuna atuombi mabaya sisi, tuomba Allah mazuri basi Allah atatulipa. Kwa hiyo insha Allah ili swala liandaliwe tena, nitampigia Mwijaku wajiorganize, waandae, na mimi nitakuwepo na mashehe wengi tutakuwepo. Tena Sheikh Mazinge siku hiyo apewe muda mwingi sasa, tupewe muda wa kuweza kuichambua jalimatu zina, kuichambua zina, uovu wa zina, laana zinazopatikana watu wakiendekeza zina. Tuchambue, tuwaelezee. Zina inaendeshwa baraka, zina inaleta ufakhiri, zina inamfanya mtu katika mambo yake kudrop, nuru ina drop, ibada hazikubaliwi. Kwa hiyo utazini mpaka lini wewe? Utafanya mabaya mpaka lini? Utafanya maasi mpaka lini? Ifikie pahala sasa iwe too much.
Sheikh Sharifu, natamani nifahamu utajisikiaje siku moja ndio hiyo siku imetimia, umesoma dua, hatimaye Harmonize anamsilimisha Kajala na kuwa Muislamu, unafunga ndoa.
Tunasema kwamba kwa sababu ni swala la kheri, wallahi mtafarijika sana, na si huyo tu, wale ambao wako na uwezo wa kuoa basi waoe. Watu ambao wako na uwezo wa kuoa, dini ya Uislamu kwanza haijaja kwa ajili ya kumkhalifisha mtu. Ya ndo raha ya Uislamu. Uislamu haujaja kwa ajili ya kumkhalifisha mtu kwamba lazima lazima lazima. Yaani kwamba lazima uoe, lazima uoe. Wewe umeoa. Unazungumzia ndoa Sharifu si lazima kuoa. Sio lazima kuoa. Dini ya Uislamu haijaja kwa ajili ya kumkhalifisha mtu. Allah subhana wa ta'ala, dini yetu ya Uislamu ni nyepesi brother. Dini yetu ya Uislamu sio dini ya ugomvi. Kuna kufugwa na kulelewa. Sisi tumelelewa Uislamu, vijana wa Kiislamu, sie mimi binafsi nimelelewa, sio wasema ovyo. Sisi tumelelewa katika misingi ya Kiislamu, tumezaliwa katika dini ya Kiislamu, katika misuli ya Kiislamu. Kwa hiyo swala hili kama linatokea, wallahi ni swala zuri sana. Tena nitapata furaha sana na Harmonize atakuwa amenusurika na mengi sana. My brother, mafanikio yapo ukioa unanusurika na mambo mengi sana, sikwambie mtu. Ukioa umestirika na mambo mengi sana. Hata mimi namuomba Mwenyezi Mungu time ifikie tu nioe. Muda ukifika basi hakuna kubwa linaloshindikana kwa Allah.
Kwako inashindikana nini? Mbona kama unaomba dua?
Hapana, time haijafika. Time haijafika mimi ya kuoa. Time ikifika nitaoa. Nitaoa Mwenyezi Mungu akijalia, time ya kufika kuoa ikifika tena nitamuoa jini. Ya mimi sijaoa, ila Mungu akijalia muda wa kuoa ukifika, mimi nitamuoa jini na nitawaalika, mtakuja kuona.
Watu wengi wanajiuliza maswali mengi. Kwa hivyo ulivyo swala la kumudu mwanamke, kumlisha nini, vitu vyote unaweza kuwa unavyo. Kipi ambacho kikwazo ambacho nasema muda bado kwamba watu hawaji, kwamba mchumba hujamuona, shida nini?
Allahu akbar. Yani watu wanakuja na mimi napatwa, shekhe nioe, shekhe nioe, na DM ni nyingi sana, ila sikusudii kusema hilo ndio na shekhe ana shoot up, no, bali mimi bado sijapanga wala sijaitia nia ya kuoa, ila insha Allah time ikifika ya kuoa mimi nitaoa, na Allah akinijalia kuoa mimi nitamuoa jini.
Hiyo mada ipo siku tutaiendeleza hii.
Yani hii chukua hii. Yeah. Na waandishi wa habari mimi ni waombe tu kuwa waadilifu sana. Na hata Sheikh Mazingi jana akasisitiza habari zinavyokuwa zinarekodiwa ndivyo zichukuliwe. Leo kumekuwa na tafarani katika mitandao, mtu anakurekodi hivi anakwenda kupindisha, lakini sisi hatubabaiki. Hakuna mtu mimi anaweza kunishusha. Brother, nakwambia. Mtu anapandishwa na Allah. Wakikusanyika watu wakakunenea mabaya, wakakufanyia filigisu, wakakufanya ufungwe, ufungiwe, ufanyeje, Mungu anazidi kusimama na wewe. Anayemtegemea Allah brother hawezi kukwama.
Sheikh umesema hakuna anayeweza kukushusha. Hivi karibuni umetoka Kenya.
Yeah.
Kabla kwenda Kenya palikuwa na sekeseke lile la kusema kwamba huduma unazotoa ni huduma sio sahihi, mafuta yako ni ya upako, watu wakuhusisha na masuala ya dini nyingine. Kule Kenya ulivyoenda kupatwa zile malalamiko ama mapokezi, wale ambao wamekupokea hawajalalamika chochote?
Tumeenda Kenya, mafuta tumetoa, maji tumetoa, na maji yameisha. Yaani maji yamekuwa madogo, watu ni wengi. Mafuta niliyoenda nayo Kenya yamekuwa madogo, watu ni wengi. Mpaka leo hii napigwa simu, Sheikh unarudi lini Kenya? Ndio maana nakwambiaje? Nakwambia kwamba ndoo moja ya maji haiwezi kuchafua bahari brother, sisi ni bahari. Si desturi ya simba kushindana na mbwa. Simba ni simba, mbwa ni mbwa. Watu wakikusudia mabaya, Mungu anasimama na wewe. Sisi tunapiganiwa na Mungu. Tunapitia changamoto, tunapambana na mitihani mingi brother, sisi. Tunapitia kuzito sisi. Tunapitia katika changamoto, lakini maadamu tunachokifanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu sisi anatupambania, Mungu sisi anatupigania, Mungu sisi anatuangalia, Mungu sisi anatuhurumia. Hata mkifanya fitna, mkifanya nini, Allah atazidi kusimama na sisi, sababu Allah sisi anatujua nia yetu ni nini. Mimi nia yangu ni kuwaona wagonjwa wote wanapona. Natamani kuwaona wale waliodhulumiwa na wachawi na washirikina hali zao zikiwa salama, waliofungwa vizazi wanapata kizazi, waliofukuzwa kazi wanapata kazi, wasiokuwa na kazi wanapata kazi. Leo kuna watu wanafanya kazi, huu ni mwaka wa 9 hata kibanda hana shekhe. Leo kuna mtu anakwenda hospitalini na anapima vipimo vyote, anarejea anaambiwa bwana wewe hakuna unachoumwa. Watu wengine wamerogwa uchawi mpaka wa dhahiri, wamenyoshewa vidole, bwana wewe hautozaa. Mtu anakufanyia haya. Uchawi wa dhahiri, mtu kabisa anakufuata anakuambia haya. Mtu anakuambia wewe tuangalie kama utamaliza mwaka. Kuna watu tayari washaingizwa katika vyama vya kichawi. Leo unakuta mtu anafanya kazi analipwa mshahara a lot of money, lakini huyu ni ana nini? Akipeleka tofali katika kiwanja chake zinapasuka zenyewe brother. Akijenga msingi asubuhi unadondoka. Sasa mimi natamani kuwaona watu wakinusulika na mabalaa. Mimi ni sababu nimeletwa na Allah Jalla fi'ala kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwamba tuendelee tu kuyafanya tunayafanya, tuyafanye ni kwa ajili ya Allah.
Tumalize ya mwisho. Nimeona posti yako moja hivi umetoa kama ushuhuda. Kuna mwanamama ambaye anashukuru kwa kile ambacho umemfanyia, muda mrefu alikuwa hajapata ujauzito, amehangaika sana. Kwa kifupi, kipi ambacho ulikifanya kwake mpaka umeweza kutoa ushuhuda kama ule?
Ndugu zangu mnaonitizama mimi, kuna mambo inafikia pahala mimi nasema ni Mungu. Na ushuhuda ni nyingi sana. Licha ya hiyo kuna shuhuda nyingi sana. Hivi karibuni Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala kujalia kipindi cha ushuhuda kiliwahi kuwepo, watu wakaleta comment kitakuwepo, watu wanasimamishwa, nini kimetokea? Ya shuhuda hapa zipo sana kituoni. Shekhe, mimi kuna mambo yanaendelea kituoni, kuna watu yanaendelea kwa watu wangu na wafanyia tiba. Subhanallah, mimi nafanya dua za kwa pamoja za bure, lakini pia nafanya dua za private kwa pesa. Ukisema hamna dua ya pesa, njoo tukae. Mimi nina dua za pesa shekhe, na dua mpaka za milioni.
Milioni milioni.
Milioni nakufanyia dua shekhe. Kuna vitu lazima ufanyiwe ili uweze kutoka katika hali uliyokuwepo. Kuna dua za vichinjo, dua za Al-Badr, unaambiwa tuchinje mbuzi 60. Sasa uchinjiwe mbuzi 60 kwa shilingi ngapi? Mbuzi wanahitaji gharama wale mpaka milioni 10, mpaka milioni 50. Zipo dua za namna hiyo.
Dua za kupandishwa vyeo, mtu ana cheo kidogo anataka aingie kwenye cheo fulani, uwezekano upo huo. Mtu kafukuzwa kazi, inabidi arejeshwe kazini, vipo visomo vya kumsomea. Watu wanaingia baharini hawapati samaki, watu wanachimba madini, mtu anakaribia kwenye dhahabu, almasi ile anaiona, lakini inapotea. Zipo dua za kwenda kwenye migodi ukafanya, sababu ni visomo ambavyo vinabidi vifanyike makafara. Naposema makafara, makafara yanayofanywa kwa ajili ya Allah, vinanunuliwa vitu. Unafikiri mbuzi mmoja anauzwa shilingi ngapi? Mbuzi anauzwa mpaka 200,000, 150,000. Kuna madawa yanauzwa, madawa ya haya madawa ya asili. Kuna miti mbalimbali inauzwa, kuna mti mmoja, kuna dawa moja inauzwa mpaka 500,000 mpaka milioni. Kuna mizizi maalum ya kuweza kumfungua mtu, ya kuweza kumfunga mtu, ya kuweza kuzindika nyumba isichezewe na wachawi, kuweza kuzindika magari, kuweza kuzindika biashara. Hii vipo hivi. Kuna miti ya kunywa, miti ya ukinywa hizo dawa zinazoweza kufungua uzazi. Kwa hiyo shuhuda ni nyingi sana, na madawa ya watu waliokata tamaa ya kuweza kupona, waliofungika uzazi, waliofungika period zao. Kuna mama mmoja amekuja amefunga period zaidi ya miezi zaidi ya miaka 15 hajapata period zake. Amekuja, tumefanya visomo, nikampa dawa, alikwenda kublidi mapande ya damu. Yale mapande ya damu alipoyablidi yakawa anacheza cheza, yalikuwa 7. Kuyapasua wanatoka dudufunza. Mungu anatisha. Wakati wa Mwenyezi Mungu unapokuja kwangu na kuambia kwamba ndio wakati sahihi. Unapokuja kwangu na kuambia hapo ulipo sipo unapotakiwa kuwepo. Njoo tukuelekeze, njoo tukupe njia, njoo tukuelekeze upate wapi, ufike wapi, upite wapi, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kufikia malengo. Mungu ni wetu sote bwana. Yeah.
Sheikh, tumalize, wale ambao wanatamani huduma hii ambayo umekuwa umekielezea hapa watakupataje, na dua hizi siku ambazo zinakuwa na dua zimegawanyika vipi hasa?
Yeah. Okay, niwakaribishe kwanza kwenye dua za kwa pamoja. Huduma zangu zipo, usije ukasema bana naogopa kwenda kwa Sheikh Sharifu gharama, no. Unapokuja kwangu hapa kwenye dua, nina dua za kwa pamoja, lakini pia natoa mpaka dawa bure. Nina dua za pesa za private za gharama utalipia shekhe. So kasema wala shekhe dua za pesa tena, niko na dua za bure. Usije ukataka kuja kwenye dua sema Sharifu ana pesa, no. Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi nakuwa na dua kwa pamoja. Hiyo dua nagawa chai dawa bure. Chai dawa hiyo ina miti mbalimbali, ina mpaka maziwa ya ngamia. Ina miti mbalimbali ambazo miti hiyo ni kiboko kwa ajili ya kuondosha majini, kuondosha mashetani, kuondosha maradhi ya kibiolojia, maradhi ya kichawi, maradhi ambayo yako ndani ya mwili. Hiyo chai naigawa bure kikombe. Hata ukiwa na mgonjwa wako yuko nyumbani, unabeba chupa unampelekea. Okay? Nadhani nimeeleweka. Lakini pia Alhamisi nafanya dua baada ya swala al-asr saa 10 ile nafanya dua kuanzia saa 10 mpaka 11 bure. Unakuja na chupa na gawa kombe bure bila malipo. Niwependeje sasa? Nenda mimi watu wangu napenda watu wapone. Kwa hiyo baada ya hapo kuanzia Monday mpaka siku zinazoendelea na kuwepo ofisini kwa ajili ya kuona na mgonjwa mmoja baada ya mmoja. Tunakaa, Sharifu, mimi nataka hivi, nataka unipe njia, nataka unielekeze, nina hili, nina hili. Wengine wamefungika na mizimu ya kwao, wanateswa na majaji ya kwao, wanateswa na matambiko ya kwao, wengine wanatafuta kupanda vyeo, wengine wanatafuta mivuto ya biashara, wengine wanatafuta ndoa hawaolewi, washaolewa na majini, wengine washafungwa na majini, wamefungwa wasiolewe, wamefungwa wasiweze kuoa, watu wamefungwa wabaki katika hali za kimaskini. Kwa hiyo unapokuja kwangu tunakaa, tunakuelekeza njia, tunakuangalia tufanye nini, utumie dawa gani, ufanyiwe visomo gani. Nina timu ya kutosha hapa Zawiyani, nina timu ya vijana wasiopungua 70 ambao ni vijana wanaweza kusoma vizuri kisomo cha ruqya. Niko na vijana ambao nimewasomesha, niko na vijana ambao wanajua namna ya kupambana na majini, wanajua visomo gani, wanajua aya gani ukimsomea jini anaondoka, wanajua dua gani ukizifanya dua shetani anaondoka. Kwa hiyo zipo wanaohitaji huduma hizi waje, na huduma yangu popote ulipo, watu mliokuwa mikoani njoo. Na mimi nafanya madua mazito, hata watu wa migodi hao, watu wanaochimba chimba mazabu hao, nawasaidia sana. Kwa hiyo wewe kama unakuta unafanya kazi hizi, watu wanaendesha magari ya kwenda mikoani, watu wanaenda wako nje za nchi, watu wanatafuta visa za kwenda nje, watu wanatafuta nafasi za kwenda nje, lakini wanakuta wanawekewa vikwazo. Basi njoo, kuna namna ya kumwomba Allah, tutamuomba Allah. Ukifika pale tu unaambiwa pita, he wallah.